Hata kama wanakuja kanisa kwa mashindano ama kwa wivu, karibuni kanisani jameni, tuendelee na neno la Mungu. Ama ni namna gani? Tuko pamoja? Sasa wamegundua mambo iko kanisani na Mungu ndio kusema, sio waganga na sio hao wengine. Na sasa nyinyi, unajua watu wengi walikuwa wanafikiria ati mimi namuonea ile mtu ya kitendawili. Eh? Lakini si yeye mwenyewe ameenda kanisani na ameenda akatangaza ati yeye ni mganga. Sasa ati uganga ni ya kutibu watu. Nyinyi mmesikia mtu ametibiwa na mganga? Si mganga ni mtu ya kuroga watu. Sasa hii dunia sijui. Oh my goodness. Hey, Kenya hii iko na maneno jameni. Sasa walikuwa wanatuambia ati tusipeleke pesa kanisani. Eh? Ati kwa sababu sijui nini, ati kwa sababu sijui nini. Sasa mi nawauliza, si hawa wamefika sasa kanisani? Sasa wewe unaenda kanisa, unafikiri hiyo jengo umekaa ndani ya kanisa ilifika kutoka mahali fulani? Si kuna watu walijenga? Ama? So kwanza ukifika kanisani ushukuru sisi ambao tumejenga hiyo makanisa, na utubu dhambi ile umetutukana miaka hiyo yote. Utubu kwanza, useme poleni, kumbe nilikuwa nawatukana bure, kumbe mmejenga kanisa. Si wangekuwa wanakaa kwa hewa. So lakini Mungu ni wa ajabu. Unajua saa zingine hata hii siasa inasaidia. Mungu anatumia njia zote. Unajua hawa watu wengine hawangeenda kanisa hata siku moja. Sasa hii siasa tumewalazimisha sasa mpaka wameenda kanisani. Na mimi naomba sana Mungu, wakienda kanisani, Mungu awapate huko kanisani waokoke. Ndio tumalize hii uganga na tumalize hii mambo yote. Mungu ni wa ajabu jameni.